Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji popote pale ulipo, tunakukaribisha katika kisiwa chetu cha Pemba katika kijiji cha Mitamani. Ndani ya kijiji hichi kunapatikana madrasa mbili, madrasa ya Quran na madrasa ya Nasr. Ni zaidi ya miaka 20 sasa tokea kuanzishwa kwa madrasa mbili hizi, na tayari wameshafaidika wanafunzi zaidi ya 500. Na kila mwenye macho huwa hahadithiwi kuhusiana na matunda yanayopatikana katika madrasa mbili hizi, kwani hufundishwa mwanafunzi Quran al-Karim, fiqhu, aqida, tarehe na masomo mengi mengineyo. Kusema kweli, kikubwa ambacho kwamba kilichopelekea mpaka mimi kuandaa clip hii ni hali duni niliyoshuhudia katika madrasa mbili hizi, kwani mpaka leo wanafunzi wanakaa chini kabisa na wengine wanakaa katika mazulia yaliyokuwa ni taabani sana. Vitendea kazi vimekosekana katika madrasa mbili hizi, na baadhi ya sehemu unahitaji matengenezo yaliokuwa ni makubwa kabisa na mengi mengineyo. Na kubwa zaidi ni pale nilipogeuka katika upande wa pili na kuulizia hali za walimu. Ni hali gani za walimu ambao kwamba wanasomesha katika madrasa mbili hizi? Kusema kweli, hali zao haziridhishi, kwani inafika wakati baadhi ya walimu wanasomesha halafu wanajiuliza, wakati huku wanasomesha, ni baada ya kusomesha hapa nitakwenda kula kitu gani au nitakwenda lisha nini mtoto wangu? Na hakuna jawabu lolote linalopatikana siwa ende bondeni baada ya kusomesha, kulima na kupata chochote katika riziki, halafu na kuleta nyumbani na kuwapatia watoto wake. Hii ndiyo hali halisi yao. Wengine ni maskini, wengine wana mafukara, kati yao muna maskini, kati yao wamo walio na watoto mayatima kabisa, kati yao wana majumba yaliokuwa ni mabovu, yanahitaji service, wanahitaji wao binafsi wapate msaada, ila mpaka sasa hakuna hata mtu mmoja ambaye kwamba kakaa bega kwa bega kuhakikisha kuondoshea matatizo yao walimu hawa. Wito wangu kwako ewe ndugu yangu Muislamu uliofikiwa na voice hii, naomba tusaidiane, tushirikiane, tukamatane katika hili, tuhakikishe walimu hawa wanapata furaha ya kila siku katika maisha yao. Yoyote aliyekuwa na uwezo wa kujitolea na kuhakikisha kwamba furaha yao ipo katika mikono yake, basi na afanye kitu hicho. Kwa kila mwezi biidhnillah awapatie walimu hawa kitu ambacho kwamba kitaweza kuwasaidia katika maisha yao. Aliyekuwa hawezi kufanya hivyo, aliyekuwa ana uwezo wa kuchangia kwa muda huu, basi na achangie. Aliyekuwa muda huu hayuko tayari, siku za mbele insha Allah ana chochote cha kufanya ambacho kwamba kitaleta furaha kwa walimu hawa, basi na afanye. Sadaka yako, zaka yako iweke katika vyuo hivi, insha Allah utaikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa kama wewe huna, basi kuwa ni sababu ya kuleta khairi katika madrasa mbili hizi. Faddalu ala alkhairi kafaili, yoyote mwenye kuonesha jambo la khairi basi ni kama alifanya khairi ile. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.